Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya habari ambayo siku ya leo imeweza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii habari ambayo inaonekana video ikimuonesha msanii Zuchu akiwa amemsurprise mama yake Bi Khadija Kopa kwa kumnunulia gari lenye thamani ya zaidi milioni 100. Lakini sio tu Zuchu ameweza kumnunulia mama yake, wamemnunulia kwa pamoja Zuchu pamoja na mume wake msanii Diamond Platnumz, wote wamejichanga kwa pamoja wakaamua kumnunulia mama yao kipenzi Khadija Kopa zawadi ya gari. Lakini pia unaweza kuona Zuchu alikuwa anajielezea sana katika ile video na kuonesha wazi mama yake siku zote alikuwa anamlalamikia, mimi sipendi vigari vidogo, natamani nipate kagari kakubwa kidogo. Basi Zuchu akaona amnunulie mama yake gari aina ya Prado, na namna ambavyo amnunulia hilo gari hakumwambia, alimfanyia kama surprise. Khadija Kopa anakuja kushangaa, he, Kiredio huyo hapa ameweza kuleta gari lipya kabisa likiwa limepambwa vizuri. Namna ambavyo msanii Zuchu amefurahi, aliweza kuandika ujumbe na kuposti ile video katika ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kuandika ujumbe akasema, jana ilikuwa siku moja, ilikuwa moja kati ya siku nzuri sana za maisha yangu, sababu nilitimiza moja ya malengo yangu kwa kumnunulia mama yangu gari ya ndoto zake. Walai kwangu mimi kama binti mpambanaji sio kitu kidogo. Haiko raha ya dunia kama mama yako kufurahi. Ni hisia ambayo siwezi kuielezea kwa maneno. Alhamdulillah. Na waombea watoto wote wenye wazazi wetu, Mwenyezi Mungu atupe na sisi nafasi ya kuwatimizia wazazi wetu ndoto zao, amin. Namshukuru kwa dhati mume wangu, ana mchango mkubwa kwenye kila ndoto yangu, haniachi peke yangu. Allah akulipe kwa moyo mzuri na aendelee kukuongezea unapotoa, amin. Akamtagi msanii Diamond Platnumz, lakini pia akamshukuru Kiredio na kumshukuru ile kampuni ambayo imeweza kufanya uaminifu mkubwa. Ameandika kipekee kabisa na washukuru, akatagi Tron Motors, akasema niliwatumia pesa bila ya kujua hata ofisi zao, lakini mmekuwa waaminifu, mmenichagulia gari na nilivyowaambia ni surprise, basi mmeifanya kwa ukubwa sana. Itoshe kusema jana Malkia hajalala kwa furaha. Akasema ila Kiredio, mie shabiki yako bana, kazi unaifanya kijana. Akaweza kumpigia saluti Kiredio, ameweza kufanya jambo kubwa kwa sababu Zuchu anakuambia alikuwa anamuona tu Kiredio anaweza kuifanyia anaifanyia matangazo hii kampuni ya Tron Moto ambayo inahusika na magari, basi akaamua kumwagiza Kiredio aweze kuifanya hii kazi na kazi imefanyika vizuri. Lakini pia unaweza kuona kitu kikubwa ambacho Zuchu mara nyingi sana anakifanya ni kumshukuru mume wake pale ambapo ametoa. Ukimwangalia Zuchu mara nyingi sana katika mambo yake yote ambayo anafanya ni lazima tu atamshukuru mume wake na kuonesha wazi kwamba ana mchango mkubwa. Angekuwa ni mwanamke mwingine angeanza kujitamba kwamba yeye ana pesa nyingi, amemnunulia mama yake gari mwenyewe, lakini Zuchu amefunguka ukweli, amezungumza ukweli kwamba Diamond ana mchango mkubwa sana katika haya malengo ambayo ametimiza kwa mama yake kipenzi Bi Khadija Kopa. Unaweza kuona ni upendo wa dhati ambao wameendelea kuutengeneza, lakini pia ule ukaribu wao unaendelea kusababisha penzi lao liendelee kudumu zaidi na zaidi na kupelekea wao wenyewe kuonana wana thamani tofauti tofauti. Ukiangalia pia Diamond Platnumz mara nyingi huwa anamtaja mke wake Zuchu. Tuliona katika show yake kubwa ambayo aliifanya huko Benini, aliweza kumtaja Zuchu kwamba ndiye mwanamke wake, na mashabiki wakamtaja Zuchu na akaonyesha wazi kwamba ndiye mwanamke wake ambaye anampenda, ambaye amemuoa, ambaye amemweka ndani. Jambo hilo linaendelea kusababisha upendo wao ukue zaidi na zaidi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na utapitwa na habari zetu ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje nchi ya Tanzania.